Welcome. Mezani kwetu hapa kuna swali ambayo nimeulizwa, na swali hili liliulizwa kutokana na my previous video ambayo ilikuwa inahusiana na kwamba je, nitafute pesa kwanza ndo ni plani cha kufanya au ni plani nifanye kitu gani then ndo nitafute pesa, au ile kwamba kama una mpango wa kupata pesa kwamba uanalyze kwanza vitu ambavyo unavitaka ili ukipata pesa ndo uvifanye, au usubiri kwanza ukipata pesa ndo uvifanye. So from there ninahisi pale kwenye ile video nilieleza mengi sana. So from there watu wakaniuliza maswali, ikiwemo swali ambalo liliulizwa na namba kubwa, kwa sababu huwa naangalia namba kubwa ya watu ambao wameuliza swali ndo nakuja nalo, lakini yale mengine yote ninayatafutia mada nyingine ambayo nakuwa nayaunganisha kwa pamoja. So welcome. Hapa kutokana na hiyo mada kuna watu wakauliza, mbona duniani pesa ni chache hivyo, sasa tunafanyeje? Yaani tuanze kupangia bajeti ya pesa ambazo ni chache kiasi chote hicho. Actually nilishangaa sana na nilitazamia kwa namna tofauti sana. Nikajiuliza, jamani, hivi kuna watu huku duniani tunaishi, lakini kuna watu wanawaza kwamba pesa ni chache sana duniani. Jamani, nikasema mimi hapa natafuta pesa nikijua pesa zipo, tusema mimi ndo sijazipata. Kumbe kuna watu wameshasema hazipo kabisa, yani ni chache duniani. So nilijiuliza mambo mengi sana katika mtazamo wangu, lakini nikasema lazima nitakuja and nitawajibu generally, si ndio? Jamani, pesa haziko chache duniani. Yeyote yule ambaye ana mtazamo wa kwamba pesa ni chache hivi na hivi, jamani, pesa haziko chache duniani. Duniani kuna pesa tu nyingi sana tu. Sema tu sisi katika harakati zetu za kimaisha bado hazijatufikia, ndio maana tunaendelea kila siku kupambana, kila siku kuzitafuta. One day one time zitaseto. Maana kuna wengine unapata leo 200 kesho huna, unapata buku kesho huna, 10,000 umeipata saizi jioni hauna. So tunaendelea kuzitafuta pesa. Pesa zipo jamani, pesa zipo duniani. Narudia tena, yani mtu aliyeuliza swali hilo ninatamani kabisa niingie nimuondolee huo mtazamo ili asikate tamaa, kwa sababu huo mtazamo ni mbaya sana. Unaweza ukakufanya kwamba usiendelee kupambana, usiendelee kufanya kazi zako, usiendelee kujipenda na kujijali. Yani ukajua tu kwamba hata hivyo pesa ni kidogo duniani, mimi nazitafuta for what? Jamani, jamani, let's find money. Tutafute pesa, pesa zipo, Mungu tu atatusaidia na tutazipata, lakini tusijiharibu na kujipa mtazamo hasi kwamba pesa ziko chache duniani. Jamani, pesa ni nyingi sana duniani. Yaani hata sijui nisemeje jamani. Yaani hata sijui nisemeje. Jamani, pesa ziko nyingi. I don't know. Yaani I don't know. Yaani I don't know. Yaani pesa ziko mingi. Yaani pesa ziko mingi sana jamani. Tusijiharibu wala tusiharibiane wala tusijiathiri sisi kwa sisi na tukakosa nguvu ya kumwomba Mungu. Tulale salama, tuamke, tupambane na kutafuta pesa, iwe ni katika engo yoyote, iwe ni wapi, iwe ni wapi, tupambane sisi kama sisi. So jamani, thank you. I hope nimewajibu wale wote walikuwa wanauliza kwamba sasa tunatafutaje, yani tunaanzaje kupangilia bajeti za pesa wakati zenyewe hatujazipata, afu duniani pesa ziko chache. No, thank you. Tusijaribu jamani, mtazamo wangu pesa ziko nyingi, ni sisi tu tuendelee kujiamsha na kupambana. One day yes, eh? One day yes jamani, one day yes, one day yes jamani, eh? One day, one day we shall make jamani, sawa? Yeah, kwa hiyo sisi ambao tena mimi nimeshangaa unakuta kuna baadhi ya watu wananiuliza hilo swali alafu wako mjini kabisa. Je, sisi hapa, mimi hapa wa kijijini, ningekuwa na mtazamo huo jamani, maisha yangekuwaje? So huo mtazamo ni mbaya, ni hatari, yani ni hatari kwa afya yako, ni hatari kwa maisha yako, ni hatari kwa pesa zako. Kama ukiamini duniani hakuna pesa, means you will not find them. Yeah, simple. So jamani, tutafute pesa. Tafute tu pesa. Thank you so much. Hope nimejibu swali lenu.
Asante. Kama hujasubscribe, endelea kusubscribe katika Mtazamo Dox, ili katika maswali yote atakayokuwa mezani tukiyajibu, basi unaweza ukaokota chochote, ukapata chochote kitu. Kumbuka mtazamo wako ndio maisha yako, so kuwa na mtazamo chanya, yeah, uwe na maisha chanya. Thank you, na uwe na furaha na amani. Thank you.